Mwenda, ni msimu ambao tunakuja tuna makocha wa kigeni takriban 10, si ndio?
Naam.
Makocha wazawa 6 kati ya makocha 16 tuliokuwa nao. Uwepo wa makocha wengi wa kigeni unaweza ukaufanya msimu huu ukawa msimu wenye ushindani zaidi, kwa sababu tunaamini makocha wa nje wanakuja kuleta maarifa mapya na ya tofauti.
Kwanza nilivyoona hata pamoja na makochi, unajua unaweza ukamleta kochi mzuri utawala. Unajua Kasuga, niwaambie au mnaopenda soka mpaka tuko kwenye kipindi kama hiki, kocha hachezi peke yake.
Ndio.
Kwanza nizungumzie matatizo yaliyopo. Naipa Yanga nafasi ya ubingwa kwa sababu Simba tumeleta vijana wazuri, lakini kuna matatizo nayoyajua mimi, ndio maana natamka mimi Yusufu Sifi. Matola ni tatizo ndani ya Simba.
Matola kafanya nini tena?
Mimi nisikilize kwanza. Mmemrudisha Manula ni tatizo ndani ya Simba. Kapombe ni tatizo ndani ya Simba. Huyu Mzamiru tatizo ndani ya Simba.
Kwa maana hawana ubora.
Wale muda wao umeshaisha.
Hawana ubora.
Hawana ubora. Bado kocha anawang'ang'ania. Kocha tuliyemleta Simba hajawa huru. Matola anapenda kocha alibu afukuzwe akaimu yeye.
Kwa nini? Subiri kwanza, Coach Mwenda.
Naam.
Mmekuwa mkimshambulia Matola, si ndio?
Naam.
Mmekuwa hasa kwenye nyakati ambazo mnaona vitu havijakaa sawa. Mambo yakikaa sawa huwa mnakaa kimya. Wewe hofu yako nini? Matola hana uwezo?
Ana uwezo.
Shida nini?
Ana wachezaji wake kwa maslahi yake. Alimshauri kwenye dabi, kama mliangalia Simba Day walioanza. Baada ya hapo kile kikosi akawaondoa, akampumzisha Ngoma, akampumzisha Kapombe, akampumzisha Mzamiru. Walioingia badala ya nafasi hizo waliperform vizuri, walionyesha uwezo ulio mzuri, lakini akamshauri kocha vibaya. Na siku kocha anakuja, Mo alimshika live na muona anamtambulisha Matola kwamba huyu ni mzawa, ni namba 1. Sasa kile kitu mimi bado napenda kuingia ndani, sipendagi niongee kitu na kifuatilia taratibu.
Wewe aliyekwambia kwamba Matola ndo alishauri kina Mzamiru waanze nani?
100% alishatambulishwa na tajiri, wale ni watu wake. Kwa sababu angalia Simba Day walivyocheza, walipoondolewa, alipokuja Kijiri kwenda kuchukua nafasi. Kwanza niongelea Kapombe, na hata Yanga wanatufunga bao, amepita kwake, umri tayari, alikuwepo mchezaji anaitwa
Pasco amesoma coaching. Ngoja kwanza, Sam kasoma coaching. Coach Mwenda amesema coaching. Hem, tuzungumze mazingira yale ya benchi la ufundi. Bosi ni nani wa benchi la ufundi?
Bosi ni yule.
Bosi ni yule, si ndio? Ambapo ana wasaidizi wake, si ndio?
Na
Msaidizi wake anaweza akamshauri kocha, ana mawili, akubali, akatae, si ndio? Kwa nini msiwe mnalaumu hawa makocha wenu wakubwa, lakini mara zote mmekuwa mna kama hivyo mnamlaumu Matola, na ambacho eneo kubwa mimi naamini ni hisia, kwa sababu wakati timu inafanya vizuri mnasifia hapa katikati, baada ya Benchika kuondoka Matola alikuwepo na mlikuwa mumtaji, lakini nyakati ambazo mnaona kama saizi naona umekuja umeibuka unaanza na kocha Matola ambaye by the way kocha Fadlu naye pia alikuja na makocha wake wasaidizi,
Yes, na Matola sio kocha msaidizi namba 1.
sio namba moja Matola.
Naomba kidogo niwasaidie sisi wa Tanzania tulivyo, tabia tulionayo.
Ni kocha msaidizi almost
Yule sio namba moja Matola.
Narudia kuongea tena Kasuga. Uliona Simba Day?
Tuliona.
Baada ya kutoka Kapombe, ulimuona Kijiri alivyoenda kucheza?
Ndio.
Uliona? Lakini hebu niambie utofauti ni nini?
Ndio. Sasa ndio maana nasemaje huo utofauti.
Sasa narudia kukuambia tena.
Mwenda nimekuelewa. Huo utofauti unaozungumza wewe. Kwa nini umpelekee lawama Matola wakati kocha mkuu yupo na huyo Matola sio assistant namba 1?
Yeah.
Yaani why lawama zako zote uzibebe uende au tumemzoea sana.
Kocha yule mgeni, licha kumzoea yule kocha mgeni ndio mechi ya kwanza.
Amekaa na timu wiki 3.
Anamwambia sasa kwenye dabi, hajawahi kucheza zile mechi zilikuwa friend match. Kwenye dabi anamwambia hawa ni wazoefu. Mimi na wallahi na pia Mwenyezi Mungu anisikie. Mvurugaji pale, tusitegemee hata mwaka huu kuchukua ubingwa. Lazima wao watu niliokuambia watatu watoke. Nikwambie sasa. Anarudi Manula yule goalkeeper utaona. Alikuwepo hapa Garden.
Issue si uwezo.
Na nisikiliza nikwambie uwezo, alikuwepo hapa Garden Michael. Alishindwa, alikuja Sante Kwasi hapa. Leo yuko wapi? Yuko mpaka anapewa team captain South Africa. Hawa watu wanatakiwa tu. Alikuwepo mtu anaitwa Robert Carlos, Mbrazili aliyepewa uraia Hispania. Ilifika Madrid wakasema asante, thank you man. Pumzika. Watu kwa tupumzishe, wa nini watu kama wale? Yanga bado inakwenda kuchukua ubingwa. Sisi bado adui hatoki nje, adui ni ndani ya timu.
Coach Mwenda.
Na
Mwenda kama akachukua mikoba ya Meja hivi.
Sio nachukua, mimi ni mkweli, ninavyonyosha ndio hivyo. Mimi ni Simba damu, sio mikoba.
Yani
Naongea kitu kilichopo. Tumesajiliwa timu, mimi nawakubali vijana waliokuja.
Sasa shida iko wapi?
Tuachie wale vijana wacheze. Hao wenzetu wapumzishe. Chezesha wale vijana. Wakina Kijiri wacheze.
Mwenda.
Kapombe huyu apumzike, Mzamiru apumzike. Hao ni tunakutaja hao.
Ubora wa mchezaji unaonekana wapi kwenye falsafa za mwalimu?
Kwenye falsafa na uwanjani, kwenye kazi iliyofanya.
Si mazoezini?
Nimekupa mfano kwamba Simba Day uliiona walipoondolewa hao. Walipokuja Kijiri uliona, tuongelee Kijiri tu. Alivyocheza mbele ya Matola, mbele ya nani? Alivyocheza baada ya kutoka Kapombe. Ulimuona kazi aliyoifanya ni sahihi vizuri zaidi. Ulimuona Ngoma alivyokuwa na chamba pale 6, akatoka akaingia. Umemwona akatolewa Mzamiru.
Mwenda namaliza kwako.
Dabi unamuona Mzamiru anakimbia kama mbwa koko pale kati. Acha vijana waje bwana.
Mwenda namaliza kwako.
Naam.
Namaliza kwako hivi.
Ndio tumalize.
Namaliza kwako hivi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kocha wenu hana nguvu ndani ya club?
Matola amefukuzisha kocha.
Subiri kwanza. Unaamini Fadlu hana nguvu?
Hata kuwa na nguvu, yule ametambulishwa na tajiri, hata kuwa na nguvu.
Bana, tupate break fupi. Tutarejea hapa.
Ongea mambo ya wazi, Yanga imeachana vitu kama.
Naona kwa upande wa Simba, naona kwa upande wa Simba maoni, mitazamo imekuwa tofauti.
Wewe unadhani mchawi anatoka wapi bwana?
Huu ni mtazamo wa shabiki wa Simba, coach Yusuf Mwenda kuhusiana na timu yake leo akija na jipya kukosa imani na benchi la ufundi. Na mimi naomba nitoe challenge kwa shabiki yoyote wa Simba popote pale alipo ambaye ana hoja nzito na za tofauti zile ambazo Mwenda amezizungumza.